Basi tumpe sifa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu na pia shemeji yangu pia kwa kuchagua. Maana hujachaguliwa mtoto jicho kama vile choo cha sungusungu. Umechaguliwa jicho mashallah. So unajua katika vitu vya kuangalia mwanamke Mariam, lazima uangalie vile ambavyo sio mchukue mwanamke tangulia na kuja.
Mm. Eh, ah.
Lazima uangalie mwanamke yule ambaye hata ukimtambulisha mbele za watu utapata kidogo hata nawe kutoka CV.
Eh. Eh. Wewe una ile unaji
Umeona mambo yanakwambia. Unajua kuna kitu kimoja Mariam leo kinawakuta baadhi ya wanaume wengi.
eh.
Kuna kumtambulisha mumeo, mkeo au mzazi mwenzio.
Mm.
Ukiona kwenye kikao au mmekutana, mimi nakwambia Mariam, nikwambie na wewe mtazamaji wetu tu ambaye sasa hivi una mwanamke mzuri nyumbani.
Unamtambulisha hivi? Mi bwana usifanye nisimame mtazamaji, hebu twende. Mm.
Hata kama uzuri umjua, maana hamna mwanamke mbaya, matunzo.
Hakuna ya.
Matunzo yako mwanaume ndio atamfanya mwanamke awe mzuri.
Mm.
Lakini kuna sifa moja unaipata mkiwa ni mtunzaji mzuri wa mkeo kwenye kumtambulisha.
Sasa ndo unamtambulisha.
Sasa ndo namtambulisha hapo.
Alafu unanitambulisha mie tena Maana ipindue kama ndo mie.
Sasa nakutambulisha wewe sasa.
Ehe.
Nenda kwa Mangi, umesikia? Au anamsindikiza njiani.
Ehe.
Unasikia? Ukimna mafuta taa, mwambie mamangu usisahau. Umesikia?
Upo.
Ngano robo.
Ehe.
Mwana mwenzio unamfanya kama kiberenge mama. Au treni ya Pugu inaenda mama, inapeleka abiria, inarudi, inaenda, inarudi, inaenda.
Ehe. Ehe, ala anarudi mama. Anaenda anarudi, anaenda anarudi.
Mtume mtoto kwa pamoja.
Ndio maana nikakukumbushia kwa sababu kuna leo kwamba unaweza ukasema huyu mwanamke hataki mtoto wake atumwe kwa sababu hapendi, kwa sababu yule hajabahatika kuzaa.
Ndio.
Lakini kumbe anatuma mpaka inapitiliza.
Aswa. Unaona mtu kwa sababu unajua mpe nafasi mtoto naye. Unajua mtoto mwingine unakuta mzazi anachukua, mwanangu mara kwanza katumwa, mara pili katumwa, mara tatu katumwa.
Kamtuma mara tatu kamtuma.
Hata mtoto naye maji mwilini anamkauka.
Kumbe
Kwa sababu mtoto anakwenda anarudi, anakwenda anarudi.
anarudi.
Ndio mzazi unapomkuta kwamba unasema hata huyu labda hataki mtoto wake afanye nini? Atumwe.
Atumwe.
Kumbe wewe mwenyewe mtazamaji wetu ikufikie, hata kama wewe hapo ulipo unaipenda umwinyi. Maana mtu mwingine unapenda umwinyi kweli, kiduka hata kiko mbali, kigenge kiko mbali mwalimu, lakini unapenda kumfana mwana mwenzio kiberenge.
Kibinadamu mtoto anajua kusoma, hajui kusoma, inawezekana wewe umemzoea yule mangi wa pale dukani, mwenye kigenge chake, mwenye duka lake. Unajua kabisa kwamba mangi anajua kusoma, unamwandikia, kaniletee unga, kaniletee chumvi, kaniletee sukari, kaniletee majani ya chai.
Unavyovihitaji
Ukitoka pale ukishaviorodhesha, basi unajua ulichokisahau utanyanyuka mwenyewe utakwenda.
kabisa.
Lakini mwingine hapo hapo inawezekana akatumia udhaifu wa yule mama ambaye mwenye mtoto, lakini udhaifu wake ni nini? Hapa mama hamna ehe, anodhea, hamna kitu.
Hano hiyo tunaita hanovea. Mtaani sisi tunaita hanovea.
Akaona basi kaa hapo mtoto wake, nisogezee bakuli. Akishamsogezea, nipe ndimu, msogezea, nipe, kumbe nipe kisu.
Yuko hapo kaka.
Basi siku apike pilau.
Mama yangu, mtaa watatu atajua.
Ehe,
Na Mariam, nikwambie kitu kimoja, ukitaja huo cheke ndenepe mkonde sina deni
atatumwa mtoto huyo. Nimekukumbusha mbali. Mtazamaji, tunakupa hii inaitwa Mizani ya Ushambenga.
ya Ushambenga 2019 kupitia DStv channel 160.
Leti 19. Ehe. Twende
Mariam, hapo tukirudi ndio kwamba mkute pilau, mkute sasa siku anapika pilau.
kwenye pilau. Siku hiyo anapika pilau.
Mama atakuwa tulii, mama mabega unasema mtu apunga dogoli mama. Mama anapopunga dogoli pilau huyo.
Kumbe
Tena Mariam, mkwambie kitu kimoja, awe mtumaji awe mwagizaji, lakini siku ya pilau utashangaa nguvu itapokuja.
asiwe kabisa, anaenda mwenyewe. Nyama anaenda kununua mwenyewe.
Ii, Mariam usifanye mchezo wewe.
Kumbe viungo vya pilau ananunua mwenyewe, mafuta ya robo anaenda kununua mwenyewe, mchele siku anaenda kununua mwenyewe, viazi mbatata anaenda kununua mwenyewe, mkaa anaenda kununua mwenyewe.